Kuna wakati umefika umesema Mungu wako hawezi. Wakati walipoona Mungu hawezi kuwapa chakula, wakakumbuka masufuria na nyama za Misri. Wakati walipoona Mungu wao hawezi kuwapa maji, wakakumbuka kurudi dhambini Misri. Ngoja nikwambie, haya ni matokeo ya kumwekea mipaka Mungu. Wakati mwingine unampushi Mungu mbali kwenye seko ya maisha yako. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake maisha yako yanajaa vita, uchungu, taabu, mashaka. Safari ya wana wa Israeli ilikuwa ni safari ya imani. Walivuka bahari ya Shamu kwa imani, walipaswa kuvuka jangwa kwa imani. Wakati popote waliposhuka imani yao na kusahau uweza wa Mungu wao, ndipo walijikuta katika vifo, adhabu, vita, kushindwa, hata kupigwa. Tunasema nini basi? Walipaswa kukabili kila kilicho mbele yao kwa mtazamo wa imani ya kwamba Mungu wetu anaweza, adui hawezi. Walipaswa kukumbuka kama ambavyo ametuvusha mtihani wa kuvuka bahari Shamu, hivi mitihani vyote vilivyo mbele yetu ni vidogo kama tutaamini. Unapaswa kuamini ya kwamba Mungu wako anaweza. Haijalishi unapitia hali gani, changamoto gani,